Bwana, ni rasmi klabu ya Simba imemtambulisha winga machachari, winga hatari Luis Miquissone ambaye amevunja mkataba wake na klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, na baada ya kuvunja mkataba wake leo ni rasmi Simba imemtambulisha mchezaji huyo raia wa Afrika Kusini ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Aba Club ya kule Saudi Arabia, na leo ni rasmi ametambulishwa kwenye kikosi cha Simba. Luis Miquissone anajiunga na kikosi cha Simba kwa mkataba wa miaka 3 kuwatumikia matajiri hawa wa wekundu wa Msimbazi, ambapo ataanza kuitumikia Simba msimu huu. Tayari Luis Miquissone ameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba na hivi karibuni ataungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuelekea kule Uturuki, kwenye kambi ya Simba ambayo wanaifanya kule Uturuki. Luis Miquissone, huu unakuwa ni usajili wa Simba wa mwisho wa msimu wa 2023, msimu wa 2024 baada ya kumsajili Fabrice Ngoma, lakini pia David Kameta Duchu amesajiliwa pia, Kramo amesajiliwa pia, Malone. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao msimu huu wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, na ikumbuke tu Simba tayari wameshafanya matukio yote muhimu. Jezi zao zile ambazo zilikuwa na kibegi zilienda kutambulishwa kule mkoani Kilimanjaro, na jana zilitambulishwa na zinapatikana maduka yote ya Sandaland, maduka ya Vunja Bei na maduka yote ya ambapo wanauza jezi za Simba msimu. Luis Miquissone tayari ni mnyama. Luis Miquissone yupo tayari kwa ajili ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi kwa miaka 3 inayokuja. Inarejesha matumaini kwa Simba kuona kwamba msimu unaokuja sasa utakuwa ni msimu wa jasho na damu, msimu ambao wao wanaamini sasa ni msimu wa ile kuhakikisha wanatetea mataji yao yote ya ndani ambayo kwa misimu miwili yamechukuliwa na mpinzani wao da Young Africans. Luis Miquissone tayari amesha saini mkataba na Simba na utambulisho wake rasmi sasa umeshatambulishwa. Kwa hiyo zile ahadi za viongozi wa Simba kwamba watamrudisha Luis Miquissone tayari zimetimia, na sasa Luis Miquissone ni rasmi ni mnyama. Luis Miquissone ni mnyama na ataitumikia Simba kwa msimu.